Wapendwa watazamaji wa channel yetu ya Jerusalem Family TV pamoja na wasikilizaji wote wa Jerusalem Family TV Online, tumsifu Yesu Kristo na wasalimu katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ninayo furaha kuwakaribisha mahali hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya semina ya neno la Mungu kwa ajili ya ufufuo wa Yesu Kristo, semina ya muda wa siku 5, na leo ikiwa ni siku ya kwanza ya semina yetu. Mtakuwa nami Mwalimu Petro Mazwile kutoka Arusha nchini Tanzania, ndiye ambaye Mungu amenipa neema kukuletea semina hii kwa njia ya mtandao. Hivyo unaweza ukatusikiliza mahala popote pale ulipo kupitia channel yetu ya YouTube, WhatsApp groups, Telegram, Facebook na pia kwenye YouTube channel yetu ya Jerusalem Family TV Mwalimu Petro Mazwile. Unaweza pia ukalike na kusubscribe channel yetu ili kuendelea kujiweka karibu zaidi na kupata kila vipindi tunavyoviweka kwa ukaribu. Naomba tufungue kwa maombi ili kuanza rasmi semina yetu. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo unatupa neema watoto wako kukutana tena kwa njia hii ya mtandao ili kuendelea kujifunza semina hii katika mapenzi yako. Mungu tunakushukuru, tunasema asante, tunaamini ni uaminifu wako ndiye ambao umetukusanya kutoka nchi na mataifa mbalimbali ili kuunganika pamoja ndani ya mwili wa Kristo kula na kunywa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana unaweza, unaponya na unaokoa. Mungu, ninakuomba toba maeneo yote ambayo nimekukosea. Naomba Mungu unisamehe kwa damu yako Yesu. Naomba umsamehe na huyu msikilizaji na mtazamaji kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ili Mungu tupate kibali cha kujifunza neno lako. Nawe Roho Mtakatifu tunakualika mahali hapa, usimame kama mwalimu, utujenge na utuimarishe katika jina la Yesu. Na kanisa lote popote unaponitazama na unaponisikiliza, unaweza ukasema amen. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Mungu, muda huu tunaenda kuanza rasmi mafundisho ya semina yetu ambayo yanakuijia mahali hapa Jerusalem Family TV nikiwa Arusha nchini Tanzania. Somo tunalotembea nalo katika semina hii ya ufufuo wa Yesu Kristo ni somo linaloitwa Imarisha Imani Yako Kuhusu Ufufuo wa Yesu Kristo. Imarisha imani yako kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. Imarisha imani yako kuhusu ufufuko wa Yesu Kristo. Semina hii tutajifunza kwa muda wa siku 5. Kwa wewe ambaye ndio unanisikia kwa mara ya kwanza, Jerusalem Family TV ni chombo cha media cha mtandao ambacho kazi yake ni kuleta uinjilishaji kwa njia hii ya mafundisho na mahubiri mbalimbali ya neno la Mungu. Kwa hiyo ninakukaribisha ujifunze pamoja nami, pamoja nasi kwa njia hii ya mtandao. Jenga imani ya kuamini hata kama haunioni, unanisikia tu. Mungu yuko na anakuhudumia. Kwa hiyo kuwa serious unaposikiliza haya mafundisho, kuwa serious kama ambavyo ungeweza kwenda kwenye mkutano wa hadhara ungekuwa serious. Nguvu ya Mungu itendayo kazi kwenye mikutano ya hadhara ipo na mahali hapa na maradufu na maradufu kukusaidia. Ni imani yako tu. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Ini hali umetulia na una moyo wa kutaka kumjua Mungu, Mungu atakuhudumia. Kwa hiyo ninakualika uisikilize semina hii katika utulivu wa kutosha. Na leo ndiyo siku ya kwanza, na somo nimesema linaitwa Imarisha Imani Yako Kuhusu Ufufuko wa Yesu Kristo. Anza nami kitabu cha Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tuweke utangulizi wa somo letu. Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 8. Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 8. Neno la Mungu linasema, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama ya Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Ni neno hili nimekusomea la Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ni mistari mirefu kidogo, lakini imebeba msingi wa hili somo zima la semina. Katika hili neno nililokusomea tunapata habari ya wamama watatu ambao ni Mariamu Magdalena, Mariamu mama Yakobo na Salome. Wanaenda na manukato siku ya tatu baada ya Yesu kufa kaburini, kwa lengo la kwenda kuupaka ule mwili hayo manukato. Kwa tafsiri nyingine unaweza ukasema walikuwa wanaenda kuupaka mwili ili usioze, wanaendelea kuutunza. Kwa ndo maana wakatoka na manukato siku ya tatu baada ya Sabato. Biblia inasema kupita, hata Sabato ilipokwisha kupita, wanaye wakawa wameenda pale kaburini na wakawa wanaulizana ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe. Lakini wanafika pale kaburini wanakuta jiwe lililokuwa limefunika mlango wa kuingia kaburini limekwisha kuondolewa. Na kwa wao walikuwa wanaulizana ni nani atawaondolea hilo jiwe, ila wakakuta limeshaondolewa tayari. Kwa hiyo walichokifanya, wakashangaa, wakaingia ndani. Walipoingia ndani, Biblia imetueleza kwamba wakakutana na taarifa kutoka kwa kijana aliyevaa nguo nyeupe ambaye ni malaika. Anawaambia, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Akawaambia, hayupo hapa, amekwisha kufufuka. Waliposikia kwamba Yesu amefufuka, Biblia inasema Mariamu Magdalena, Mariamu mama Yakobo na Salome walishtuka kwa uoga na kupata mshangao mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu wamesikia Yesu amefufuka. Sasa kitu kimoja hapa nataka ujiulize, mimi na wewe, kwa nini hawa wamama wanaenda makaburini kuupaka mwili wa Yesu mafuta ya manukato ulio mautini siku ya tatu, ingali Yesu kipindi yuko nao alikuwa alishawaambia atakufa na siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo tungetegemea, kwa sababu ni siku ya tatu na wao walikuwa tayari wana taarifa ya kwamba atakuja kufufuka siku ya tatu, tungetegemea siku hiyo wasiende na manukato kuupaka mwili wa maiti, ila waende kuhakikisha juu ya kufufuka kwa Yesu. Ila cha ajabu wakaenda kupaka mwili. Alafu kitu kingine, wanaambiwa mnayemtafuta amefufuka, wanashangaa kama vile hawajui, ingali walikuwa wanajua, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa alishawaeleza. Kunaomba ujiulize kitu hapa, na mimi pia nijiulize kitu hapa. Kwa nini hawa wamama kama walikuwa wanajua Yesu atafufuka siku ya tatu, kwa nini washangae na waogope kama watu wasiojua?
Wakati unaendelea kujiuliza swali la namna hii, ngoja nikuonyeshe na swali jingine ambalo pia unaweza ukajiuliza juu ya hawa mama. Swali jingine, kwa nini hawa mama wanapatwa na mshtuko mkubwa na uoga mara baada ya kusikia kutoka kwa malaika Yesu amefufuka? Kwa nini wanapata uoga? Ingali walikuwa wanajua kwa Yesu mwenyewe kuwaambia kwamba siku ya tatu atakuja kufufuka. Kwa nini wao wanaposikia Yesu amefufuka wakashtuka, huku walikuwa wanajua atakuja kufufuka? Ni nini kiliwafanya washtuke? Ni nini kiliwafanya waende na mafuta kuipaka maiti mafuta, ingali Yesu aliwaambia siku ya tatu sitokuwa maiti tena, ila wao wakaenda kuipaka maiti? Ni nini kilisababisha? Hili ndiyo swali langu ambalo naomba usikilize kwa umakini na uelewe. Usiposikiliza kwa umakini ukashindwa kuelewa hapa, huko mbele utapata shida kidogo. Ngoja nikuonyeshe Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 18 hadi wa 22. Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 18 hadi wa 22. Neno la Mungu linasema namna hii: Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohane Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmoja wapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akajibu akasema, ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Kristo wa Mungu. Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno hilo, akisema, imempasa mwana wa Adamu apate mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Angalia hii Injili ya Luka sura ya 9 inaonyesha wazi kabisa kwamba Yesu alikuwa alishawaambia wanafunzi wake kwamba atakuja kufufuka. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema alikaa na wanafunzi wake akawa anawaeleza makutano, anasema yeye ni nani. Wengine wakasema Eliya, wengine wakasema Yohane Mbatizaji, Petro akasema wewe ni Kristo wa Mungu. Yesu akawaambia, msimwambie mtu neno hilo, kwa sababu imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi, kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Kipindi hicho Yesu anawaeleza maneno hayo, ilikuwa bado kabisa hajakamatwa wala hajateswa, alikuwa bado yupo kwenye ruti za kuhubiri Injili. Kwa hiyo mitume, taarifa ya kuteswa kwa Yesu, kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu ilikuwa wameshaipata kabla haijatokea. Kwa nini? Yesu mwenyewe alikuwa alishawaambia mitume na wanafunzi wake kwa ujumla. Sasa ukija kwa hao mama watatu ambao walienda siku ile ya tatu kuupaka mwili mafuta, na wao pia walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa na hiyo taarifa ya kwamba Yesu atakuja kupigwa, atateswa na siku ya tatu atafufuka. Walikuwa nayo, na ndiyo maana nataka ujiulize kitu, kama walikuwa wanajua, kwa nini siku ile walienda kupaka maiti mafuta huku walikuwa wanajua atakuja kufufuka siku hiyo? Kwa nini? Kwa nini? Hili ndio swali nataka ujue. Na hata ukiwaacha hao wamama, hata mitume wa Yesu na wanafunzi wake wengine, hata na wao waliposikia taarifa ya kwamba mwalimu wetu Yesu Kristo amefufuka, hawakuamini. Na wao pia walipatwa mshangao na mshtuko kama watu wasiojua hiyo taarifa, na wao pia wakaogopa. Ngoja nikuonyeshe neno hapa ili uelewe vizuri. Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 hadi wa 17. Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 hadi wa 17, neno linasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Nataka usikie hapo anaposema baadhi yao waliona shaka. Sasa nataka ujiulize, kwa nini hawa baadhi yao wanapomuona Yesu amefufuka wanaona mashaka, hawaamini kama ni kweli amefufuka, huku Yesu alikuwa alishawaambia atakuja kufufuka? Kwa nini waone shaka? Hilo ndio swali ambalo nataka uendelee kujiuliza. Afu ongeza na kitabu cha Luka Sura ya 24 mstari wa 9 hadi wa 12. Luka sura ya 24 9 hadi 12. Sikiliza inavyosema. Wakaondoka kaburini, wakarudi, wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalena na Yohane na Mariamu mama ya Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari za mambo hayo, maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akastaajabia yaliyotukia. Angalia hapa, wale wamama watatu, Maria Magdalena, Maria mama ya Yakobo, Salome, waliondoka baada ya wao kuangalia na kutokuamini, wakashangaa na kuogopa. Biblia inasema walienda kuwaeleza na wanafunzi wa Yesu wengine ile habari. Wanafunzi wa Yesu waliwaona kama wale wamama wanawaambia kitu cha upuuzi. Alafu Petro ndo akaenda kuhakikisha. Sasa nataka nikurudishe kwenye pointi. Kwa nini hawa wanafunzi na wao pia waone hiyo habari kama ni ya upuuzi wasiamini? Ni nini kilisababisha? Huku kipindi Yesu yupo, nimekuonyesha maandiko hapa, alikuwa alishawaeleza kwamba atakuja kuteswa, kufa na kufufuka siku ya tatu. Walikuwa wanafunzi wana hiyo taarifa hata kabla hilo tukio halijatokea, walikuwa na taarifa wanayo. Lakini kwa nini taarifa inapokuja kutokea kwenye utimilifu wake wanasikia Yesu amefufuka? Kwa nini hakuna hata mwanafunzi mmoja anayesema ya aliwahi kutuambia atafufuka? Ni kweli. Ila wote wanakataa, wanaona ni upuuzi. Ni nini kilifanya wanafunzi washindwe kuamini? Ni nini? Ndiyo swali langu ambalo nataka uendelee kujiuliza hapa. Mimi na wewe tuendelee kujiuliza. Endelea kunisikiliza taratibu, mtu wa Mungu, utaelewa mbeleni. Hili ni somo fulani ambalo usiposikiliza kwa umakini naweza nikakuacha kidogo. Mungu akusaidie kuelewa. Sema amen kwa jina la Yesu. Mafarisayo pia walikuwa wanajua kuwa Yesu atafufuka siku ya tatu mara baada ya kufa. Mafarisayo na wao pia walikuwa wanajua Yesu atafufuka siku ya tatu mara baada ya kufa. Kwa hiyo Mafarisayo na wao kama walikuwa wanajua, ila kitu cha ajabu, Mafarisayo waliposikia habari ya kwamba Yesu amefufuka, na wao pia walishindwa kuamini, ingawa walikuwa wanajua, lakini walishindwa kuamini. Walishindwa kuamini na mpaka wakahonga hela kwa baadhi ya watu ili wadanganye wengine kwamba ni uongo, Yesu hajafufuka. Angalia kitu cha namna hiyo. Wakapinga wokovu kwa kuonga watu fedha ili watu wadanganywe kwamba Yesu hajafufuka, Yesu hajafufuka, ingali walikuwa wanayo hiyo taarifa. Utajiuliza walikuwa nayo taarifa lini? Ngoja nikuonyeshe maandiko hapa. Angalia Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 62 hadi wa 66. Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 62 hadi 66. Neno la Mungu linasema, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Angalia kitu hapa. Mafarisayo walikuwa wanayo taarifa ya Yesu atafufuka, na ndiyo maana baada ya Yesu kufa, Biblia inasema walimfata Pilato wakamwambia, yule mjanja ambaye ni Yesu. Tunakumbuka alisema akiwa hai, atakapokufa siku ya tatu atafufuka. Kwa tunaomba askari waende wakalinde kaburi lake, asije wanafunzi wake wakamuiba afu wakadanganya watu wamefufuka. Pilato akawaambia, mnao askari, nendeni mkalilinde kadiri muwezavyo. Kwa hiyo kumbe taarifa ya kufufuka kwa Yesu Mafarisayo walikuwa nayo hata kabla Yesu kweli hajafufuka, ila walikuwa nayo kabla. Kwa hiyo kama walikuwa nayo, waliposikia Yesu amefufuka, isingepaswa kuwa kitu kigeni kwenye masikio yao. Lakini kitu cha ajabu, waliposikia Yesu amefufuka, ilikuwa ni taarifa ngeni kwenye masikio yao, na wakaunda mbinu za kufanya watu wengine wasiamini kama ni kweli. Ngoja nikuonyeshe zaidi kitabu kingine cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 11 hadi wa 15, uendelee kuelewa zaidi. Mathayo 28 11 hadi 15. Mathayo 28 11 15 inasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea katika Wayahudi hata leo. Robokorabashandaraba. Angalia Biblia inavyoelezea. Hata baada ya Yesu kufufuka, askari waliokuwa wamewekwa pale walinde lile kaburi walienda kuwaeleza Mafarisayo kwamba Yesu amefufuka. Biblia inasema Mafarisayo wakawaambia wale askari, chukueni fedha hizi afu nendeni mkawaambie watu wanafunzi wake walikuja kumuiba tulipokuwa tumelala. Afu neno hilo likisikilikana au likijulikana kwa liwali, sisi tutasema naye. Ina maana watawatetea wale askari ili wasionekane ni wazembe kwenye kazi. Biblia inasema wanafunzi wakachukua zile fedha wakafanya kama walivyoambiwa na Mafarisayo. Walivyoambiwa nini? Ina maana wakawadanganya watu kwamba ni uongo, Yesu hajafufuka, ingawa ni kweli amefufuka. Na kurudisha kwenye pointi, kwa nini Mafarisayo walifanya namna hiyo, ingawa wao wenyewe walikuwa wameshajua toka zamani kwamba yule mjanja ambaye ni Yesu Kristo atafufuka siku ya tatu? Kwa nini inapotokea utimilifu wa Yesu kufufuka, Mafarisayo hawachukui hata lisaa kumtukuza Mungu kwa ushindi huo, ila wanatafuta mbinu ya kuendelea kuwadanganya watu kwamba hajafufuka ni uongo, hajafufuka ni uongo? Kwa nini walishindwa kupokea hicho kitu? Ni nini kilikuwa kinasababisha? Ni nini kilikuwa kinasababisha? Ndiyo maana swali langu linarudi pale pale kwako ambapo nilianza pamoja na wewe. Tumeona mpaka sasa jamii yote iliyokuwa na Yesu kipindi kile, mara baada ya Yesu kufufuka, ilishindwa kupokea na kuamini juu ya ufufuko wa Yesu. Tumeona kundi la kwanza la wale wamama walioenda kuupaka mwili manukato siku ya kwanza kabisa, ambayo ilikuwa ni siku ya tatu toka Yesu amekufa. Kundi la pili tukaona wanafunzi wa Yesu na mitume ambavyo na wao pia walipopata habari kwamba amefufuka wakaona ni kama habari ya upuuzi, wakashindwa kusadiki. Tumeona kundi la tatu ni la Mafarisayo, na wao pia walipopata habari na wao walishindwa kusadiki. Tumeona mpaka sasa makundi matatu, na yote haya yalikuwa yana habari kwamba Yesu akija kufa atafufuka, lakini inapotokea wakati wa utimilifu wa kufufuka kwa Masia, lakini wao wanashindwa kuamini na kupokea. Swali langu linarudi pale pale, ni nini kilifanya hii jamii ishindwe kupokea, ingali ilikuwa inajua Yesu akifa kweli atafufuka? Ni nini kilisababisha? Karabashandarabusikirabasakaraba. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja, ukweli wa kwa nini jamii ya Yesu ilishindwa kupokea Vile inavyotakiwa taarifa ya kufufuka kwa Yesu. Ngoja nikuonyeshe ukweli wa kwa nini jamii ilishindwa kupokea ambayo ilikuwa na Yesu kwa kipindi kile. Sababu kubwa ni upungufu wa imani juu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Upungufu wa imani juu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Upungufu wa imani juu ya ufufuko wa Yesu Kristo ndiyo sababu kubwa iliyofanya jamii iliyokuwa na Yesu kipindi kile ishindwe kupokea taarifa ya kufufuka kwa Yesu, ingali walikuwa wanajua atakuja kufufuka, ila anapofufuka kweli wanakuwa kama hawajui, wanakataa. Ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Walisikia atafufuka, ila hawakuamini kama ni kweli. Umewahi muona mtu ambaye unamwambia nenda urudi takupa 10,000, afu anaenda anarudi, unampa 10,000 anashtuka. Unamwambia mbona unashtuka huku nilikwambia nenda urudi takupa 10,000? Anasema nilijua unatania. Unamwambia nilikuwa sitanii kweli, chukua. Au umewahi ona mtu ambaye anapewa ofa afu anasema nimeambiwa nikikamilisha hii kazi nimepewa ofa ya kupewa kitu fulani, ila sidhani kama fulani atanipa, yule yule atakuwa ameongea tu. Huku yule aliyempa ofa ni kweli anamaanisha atampa. Shida ni nini? Ina maana amesikia ila hajaamini. Amesikia ila hajaamini. Ndivyo ilivyo na kwa wanafunzi wa Yesu. Walisikia atafufuka siku ya tatu, ila hawakuamini kama kweli atafufuka siku ya tatu. Mafarisayo walijua yule mjanja amesema atafufuka siku ya tatu, ila hawakuamini kama kweli atafufuka siku ya tatu. Mariam Magdalena na wamama wengine wote walijua atafufuka siku ya tatu, ila hawakuamini kama kweli siku ya tatu atafufuka. Tafsiri yake ina maana kipindi Yesu anawaeleza neno la namna hiyo, walikuwa wanamuona ni muongo. Ndiyo tafsiri yake. Kwa sababu mtu anapokueleza kitu afu hauamini, sina maana unamuona anakudanganya. Kwa hiyo walimuona Yesu ni muongo, ila hawakuweza tu kumwambia aisee, mwalimu wewe muongo. Walinyamaza. Ndio maana hata alipokufa wao wakaendelea kutunza maiti, wanaenda na manukato kuendelea kuipaka. Kwa nini? Walimuona muongo. Walimuona muongo. Licha ya kwamba amekaa nao miaka yote aliyokaa, amefanya miujiza mingi, amefufua kina Lazaro, amefufua kina watoto wa Yairo, mtoto wa Yairo, ameponya wagonjwa, amewafanya kina Bartolomayo kipofu ameona mbele yao na wao wameshuhudia, amefanya ishara na miujiza mingi kede kede. Mmoja wa viongozi wa makuhani alikatwa sikio, akaliunganisha sikio mbele ya Mafarisayo, lakini bado walikuwa hawamwamini kile anachosema. Walikuwa wanamuona Yesu ni mwongo, na ndiyo maana anapofufuka bado hawaamini. Kwa nini? Wanamuona ni mwongo, kwa sababu aliwaambia neno gumu lililozidi uwezo wao wa imani walizonazo. Kuna neno gumu Mungu anaweza akakusemesha katika ulimwengu wa roho, ukasikia ni Mungu amesema, lakini kwa ugumu wa hilo neno ukashindwa kuamini kama kweli Mungu amesema. Na ndiyo maana linapokuja kutimia kwako unaona kama vile ni utani. Ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Yesu na wa kundi lote la jamii yake. Aliwasemesha neno gumu la kwamba atafufuka. Lilikuwa ni neno gumu kwao lililozidi kiwango cha imani zao, kwa sababu siku zote usitegemee Mungu atakusemesha neno linalolingana na imani yako. Mungu siku zote ni mkubwa, utegemea atakusemesha mambo makubwa yanayozidi uwezo wako wa kufikiri, kwa sababu Mungu akisema na wewe ndani ya uwezo wako wa kufikiri, huyo sio Mungu. Ila Mungu lazima aseme na wewe katika kiwango kinachozidi uwezo wa fikra zako, mawazo yako na imani yako. Na ndiyo maana siku zote utaona ukiwa huko ndani ya Yesu, utaona unapata mawazo na mafunuo makubwa yanayozidi kiwango chako cha imani, kiwango chako cha mitazamo, kiwango chako cha fedha ulio nayo. Utaona unapata mafunuo na neno gumu, kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko mazingira yako. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu walisemeshwa neno gumu, nitakufa nitafufuka, wakashindwa kulipokea kwa sababu ya upungufu wa imani zao.
Angalia pamoja nami kitabu cha Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 14. Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Biblia inasema Yesu baadaye alipowatokea wale wanafunzi wake 11, kwa sababu hapa Yuda alikuwa tayari ameshajitenga nao baada ya kumsaliti. Biblia inasema Yesu aliwakemea. Kwa nini aliwakemea? Siku zote mtu hawezi kukukemea kwenye kosa ambalo hujafanya. Aliwakemea kwa sababu walifanya kosa, na kosa lao lilikuwa ni ugumu wa mioyo yao. Kwa nini mioyo yao ni migumu? Kwa sababu walisikia atafufuka, ila mioyo haikuamini, ilikuwa migumu. Yesu akawafokea kwa sababu hawakusadiki walipomuona amefufuka. Ukiangalia baadhi ya Biblia zinaeleza hata alipotokea mbele ya wanafunzi wake, kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Tomaso. Yeye bado alikuwa na moyo mgumu, alitaka akamshike ndio aamini. Wengine wameshamuona wanasema wakaamini, yeye Tomaso akataka amshike, akaenda akamshika na alimwambia, Bwana, sitoamini mpaka nimegusa madonda yako. Kaenda akagusa sehemu aliyotobolewa, akagusa maeneo ya mwili, ndio akaamini kama kweli Bwana Yesu umefufuka. Yesu akamwambia, wanaheri wanaosikia na kuamini. Wewe umeona ndio umeamini, ila wanaheri watakaosikia na kuamini. Na ndio maana mpaka leo wakina Tomaso bado wapo, wanaosikia jambo lolote la kiroho hawataki kuamini mpaka. Kwani hujawahi kukutana na mtu ambaye unamweleza kitu aamini mpaka akione kwanza ndio anaamini? Unamwambia naenda nitarudi sasa hivi, anasema haya, ila haamini mpaka akuone kweli umerudi sasa hivi, amekuona ndio anaamini. Unamwambia naenda kukununulia nguo, anakwambia nionyeshe hela kwanza. Usipomwonyesha hela haamini. Hao ni watu wenye imani ya Tomaso, wanataka waone kwanza. Ndio Tomaso. Yeye hata Yesu alivyokuja alitaka akashike aone ndio aamini. Na Yesu alikemea imani ya namna hiyo. Kwa nini Yesu alikemea imani? Kwa sababu shida ilikuwa kwenye imani. Imani ndio ilikuwa shida ya kufanya watu washindwe kuelewa juu ya ufufuko wa Yesu. Na ndiyo maana ni muhimu kwa kila Mkristo kuimarisha imani yake kuhusu ufufuko wa Yesu Kristo. Ni muhimu kwa kila Mkristo ambaye ni mimi na wewe tulio Wakristo wa leo. Ni muhimu kwetu ili tusifeli kama walivyofeli Wakristo wa kwanza. Ni muhimu kwetu tuimarishe imani zetu juu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Na ndio maana somo la semina yetu linaitwa Imarisha Imani Yako kuhusu ufufuko wa Yesu Kristo. Ni somo ambalo lina lengo la kuimarisha imani yako iongezeke kuhusu ufufuko wa Yesu. Unaweza ukawa unamfahamu Yesu na umemsikia Yesu na umemuona Yesu, lakini haumjui Yesu katika sura ya kufufuka. Wako Wakristo wengi sana hapa wananitazama na kunisikiliza, wanamfahamu Yesu kama ni Baba, wanamfahamu Yesu kama alikufa msalabani, wanamfahamu Yesu kama anaweza kuwapa chakula, wanamfahamu Yesu kama anaweza kuwasaidia kuoa na kuolewa, wanamfahamu Yesu kama njia ya kuingia mbinguni, ila hawamjui Yesu kama ni ufufuo na uzima. Na ndiyo maana kuna vitu kwenye maisha yao bado vimekufa. Jitazame, ni nini bado kimekufa kwenye maisha yako? Ni Mkristo sawa, una muda mwingi kwenye maisha ya Ukristo sawa, lakini bado unateseka miaka yote na tatizo la aina moja. Bado hilo tatizo limekushikilia. Ina maana unaamini kuna Yesu, ila bado hujamuona kwenye hilo tatizo. Ina maana hujajua kama alilifia hilo tatizo na akafufuka ili liondoke kwako. Hicho bado hujadaka. Kwa ukijipime, ni maeneo gani yamekufa kwako? Ni kazi yako imekufa? Ni ndoa yako imekufa? Elimu yako imekufa?
Ni kazi yako imekufa? Ni kilimo chako kimekufa? Kisomo chako kimekufa? Huduma yako imekufa? Ni kanisa lenu limekufa? Ni mahusiano ya urafiki wenu yamekufa? Ni jambo gani mbele yako limekufa? Ni projekti zako zimekufa? Mikakati yako imekufa? Ulikuwa na mawazo makubwa ya kufanya kitu, lakini yamepotelea wapi? Hujui yalipopotelea. Ni nini kwako kimekuja na kupotea? Ni nini kwako kinaamka na kufa? Ni nini kwako? Unaweza ukapima na kupima. Na Yesu unaye, ila hauamini kama bado anaweza akafa na akafufuka na wewe ukawa salama kwenye hiyo hali ulio nayo. Shida ni nini? Shida ni imani. Ndiyo iliyowakwamisha Wakristo wa kwanza. Walijua tuna Yesu na tulikuwa naye na amekufa, ila hawakujua kama anaweza kufufuka. Yesu sio maiti ya mzigo ambao uendelee kuipaka mafuta na kuitunza, ila Yesu yu hai, maana alikufa na kufufuka. Haleluya, kanisa la Bwana. Sijui imani yako inaamini nini juu ya Yesu. Sijui unaamini nini juu ya Yesu. Karapokoria mandaraboshaka ripo sandaraba. Unapoamini kuhusu ufufuko wa Yesu Kristo, kuna matunda ya ufufuo lazima uyapate. Matunda ya ufufuo ni nini? Ni matokeo ya faida zinazotokana na Yesu kufufuka. Matunda ya ufufuo ni matokeo ya faida zinazotokana na Yesu kufufuka. Kwa hiyo kila Mkristo anayeamini Yesu amefufuka, zile faida za ufufuo lazima ziingie kwenye maisha yake. Na faida za ufufuo zinapoingia ndani yako, hakuna hali ya umauti itakayokukamata. Lazima utakuwa hai kila eneo la maisha yako. Yesu hakuja kustawishe rohoni tu, alikuja kustawishe na mwilini. Na ndio maana alipofufuka hakupaa kwanza, alikuja kwanza kwenye mwili. Kwa nini? Kwa sababu yeye yupo katika mwili na katika roho pia. Sasa inakuwa shida kwa watu wengi wa Mungu, tunakuwa vizuri mwilini afu kiroho, tunakuwa vizuri kiroho afu mwilini tuko vibaya. Kwa nini? Kwa sababu bado ufufuo haujafanya kazi ipasavyo kwenye mwili na roho. Na ndio maana ukijiona rohoni uko vizuri, jiulize ni nini kinakukwamisha kwenye mwili. Unahitaji kuongeza imani yako kuhusu ufufuo. Kuomba unaomba vizuri, ukianza kuombea watu mambo yanaenda. Ukianza kuhubiri unatiririka kweli kweli. Ukianza kuimba unaimba halo, watu wanasema ni malaika huyu anaimbisha. Ukisimama kwenye nafasi fulani ya kikanisa ya kiroho unakuwa imara, ila ukija kwenye mambo ya mwilini, ola, unachemka. Ukiitwa kwenye vikao zero. Kwa nini? Huna kitu cha kuchangia. Karabasha karaba. Wakikuona umepiga suti wanajua uko vizuri, wanakuweka mpaka kwenye kamati za kanisa, ila hauna kitu cha kuchangia. Kwa nini? Umepiga suti ya utumishi, ila mfukoni hewa. Watu wakija na msururu wa matatizo yao, unaweza ukawaombea na wakaondoka wote, yameisha, ila ya kwako yako pale pale. Umewahi kukaa hata siku moja ukaomba maombi ya kumuuliza Mungu, kwa nini mimi ni namna hii? Mambo haya yapo katika pande mbili. Inaweza ikawa ni Mungu amependa iwe hivyo, au ni imani yako ulivyoiseti. Maana swala la imani linasetiwa kwenye mtazamo wa akili yako. Kuna watu imani zao zimemseti Mungu kwamba anawawezesha kwenye ya rohoni, afu ya mwilini ni ya mapepo. Kuna watu wameseti imani namna hiyo. Ukiseti imani namna hiyo, na ndivyo itakavyoenda namna hiyo. Unatakiwa ubadilishe imani yako, uamini kwamba Yesu alifufuka kwa ajili ya uhai wa roho na mwili. Na ndiyo maana Biblia inasema walio wa Mungu hawafi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anawapa kuishi milele na milele. Kwa kama Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yako, hauhitaji kukwama kwenye eneo lolote la maisha yako. Kwa kama kuna mahala umekwama, shida ni imani yako juu ya ufufuo. Maana Yesu alipofufuka, Biblia inasema miili mingi ya waliolala iliamka. Siku ile ambayo Yesu aliweza kusulubiwa na akafufuka, katika hicho kipindi pia palitokea uamsho wa wale waliokuwa kuzimu wameshikiliwa. Ni ishara ya kwamba katika season ya kifo na ufufuko wa Yesu kuna uamsho unatokea wa kuamshwa wa vilivyokufa. Kwa hiyo kama kuna mahala vilikuwa vimekwamia huko kuzimu, kipindi hicho uamsho ulipita, kule kukwama kukaondolewa, vikaamka. Oh, kama kuna kitu kimekwama kwenye maisha yako, mbinu sahihi ya kukiondoa kilichokwama ni kuiseti imani yako kwenye kuamini Yesu amekufa na kufufuka kwa ajili yako. Kwa kama amekufa na kufufuka kwa ajili yako, amini kwamba hata kilichokwama kwako Yesu anaweza kukiondoa. Ni swala la kutamka kwa mdomo tu kwamba Yesu, nakuamini ulikufa na kufufuka kwa ajili yangu, ondoa leo kilichokwama kwenye maisha yangu. Sijui ni nini kimekwama. Oh, Agano la Kale ilikuwa imekwama miili ya watakatifu kuzimu. Sijui wewe kimekwama nini? Orapokoriamaka. Unapoamini juu ya ufufuo, vinaachiliwa vilivyokwama, vinaenda sehemu yake. Oh, haleluya! Kanisa la Bwana, tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu akusaidie ulipokwama, utoke leo, utoke leo, utoke leo, utoke leo. Sijui umekwama kwenye nini. Ninatamka nguvu ya ufufuo ikutoe mahala hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ramashana karaba. Kuna watu mmekwama kwenye biashara zenu, leo muamke tena, msonge mbele katika jina la Yesu. Kuna watu mmekwama kwenye kusomesha watoto wenu, shule zinakaribia kufunguliwa, hamna uhakika juu ya kulipa ada. Oh, fufuka leo kalipe ada katika jina la Yesu Kristo. Mmekwama kwenye ndoa, ripokoria, mipango ya harusi imeshikiliwa ili usiingie kwenye ndoa. Ripo sekerepo, fufuka hiyo mipango sasa, ingia, songa mbele katika jina la Yesu. Rapo sekerepo, sijui umekwama wapi, wewe ndio unayejua, uamke hapo kwa jina la Yesu, sema amen. Mandaraba shakaraba. Yesu amefufuka kweli kweli kama alivyosema. Mrabosakarabo. Yesu amefufuka kweli kweli kama alivyosema. Yesu amefufuka kweli kweli kama alivyosema. Ukweli ni kwamba Yesu amefufuka kweli kweli kama alivyosema. Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 7. Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 7 inasema namna hii: hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioyaweka tayari, wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hofu hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Hayo yalikuwa ni maneno ya malaika akiwakumbusha wale wamama na wale watu ambao walienda kumtafuta Yesu aliyekufa. Baada ya wao kuambiwa amefufuka na wakashindwa kuamini, ndipo alipowakumbusha kwamba kumbukeni, kumbukeni, aliwaeleza akiwa nanyi huko Galilaya na amefufuka kama alivyosema. Mkristo wa leo, unaweza ukawa bado imani yako ni ndogo juu ya ufufuo kama nilivyosema, lakini sikiliza, Yesu alishafufuka toka miaka 2000 iliyopita. Yesu alishafufuka ni zaidi ya miaka 2000 imepita sasa toka Yesu amefufuka. Kwa hiyo kama kuna kitu kiko mautini kwenye maisha yako, ni wewe ndio umetaka kiwe mautini, kwa sababu Yesu toka miaka 2000 iliyopita alishafufuka. Kwa ingetakiwa wewe toka miaka hiyo pasiwe na mauti kwenye maisha yako. Kuna watu mna mauti mpaka kwenye familia. Hakuna mwaka unapita mjazika mtu. Kila mwaka mnazika, kila mwaka mnazika. Na mnakuta ni tarehe zile zile zinajirudia za kuzika watu. Mauti imeshika familia. Tarehe zile zile mnazika tu, mnazika tu. Sikilizeni. Yesu alishafufuka miaka 2000 iliyopita. Alishatukomboa, hatuko kwenye mauti tena, tupo kwenye uzima. Ni kitendo cha nyie kama familia kuiweka imani yenu kwa kuamini Yesu yuko hai kwa ajili yenu. Kwa kama Yesu yupo hai kwa ajili yenu, hampaswi kuishi chini ya agano la mauti la kila mwaka lazima mzike mtu. Hapana, maana Yesu alishazikwa mara moja, akaamka mara moja. Ungepaswa muishi kwenye uhai. Shida ni nini? Ni nyie na sio Yesu. Watu wengi wanaishi kwenye mauti. Hakuna kazi wataanza idumu. Lazima kazi ikianza iende, baadaye inakufa. Wataanzisha biashara itakuwa na wateja, baadaye itapita mpito, wateja wanapotea, inakufa. Wakianzisha mahusiano yanakuwa mazuri, yanaenda yanaenda, baadaye yanaenda yanakufa. Wanaanzisha kusoma soma soma, mwanzoni mbwembwe nyingi, baadaye anaenda hamu ya kusoma inaisha, anapotea. Yaani ni watu wa namna hiyo, vitu vyao havina uendelevu. Wako watu wa namna hiyo, wameshikwa na mauti, wameshikwa na mauti. Nataka nikueleze namna hii, kama uko hapo unanisikiliza na unanitazama, Yesu alishafufuka miaka 2000 iliyopita. Na Yesu alipofufuka, moja ya matunda ya ukombozi wa ufufuo wa Yesu ni kufufua na kila kilicholala kwenye maisha yako. Na ndiyo maana alipoamka na miili iliyoshikwa kuzimu iliamka, kwa sababu alifufuka na uamsho wa kuamsha vilivyokufa. Sijui ni nini kimekufa kwako. Nauliza tena swali hili mara nyingine. Sijui ni nini kimekufa kwenye familia yenu. Kumbukeni neno hili, Yesu alishafufuka toka miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo sijui una miaka mingapi sasa. Kama una miaka ulio nayo toa 2000. Kwa ina maana umezaliwa ndani ya ufufuo. Kama umezaliwa ndani ya ufufuo, haupaswi kuishi maisha ya mateso ulio nayo. Haipaswi huyo mtu unayemfahamu ateseke. Haipaswi hiyo familia iteseke. Kwa nini? Kwa sababu tumezaliwa kipindi cha uzima, kipindi cha uhai, tumezaliwa kipindi cha neema, chenye baraka, ambacho hata manabii wa zamani walitamani kukiona, ila wamekikosa. Ndio tumezaliwa sisi, kipindi ambacho pana uhuru binafsi wa maisha tumepewa katika Kristo Yesu. Kwa kama tumezaliwa kipindi cha neema, hatukupaswa kutumikia haya mateso ya mauti. Kwa ukijiona kuna mauti unaipitia, kuna shida unaipitia, wewe ndiyo mwenye matatizo na sio Mungu. Usifikiri Mungu ndiyo mwenye shida, ni wewe ndiyo mwenye shida. Mungu hajawahi kukosea, yeye ni Mungu. Wewe ndiyo mwenye shida. Shida yako iko wapi? Imani yako haiamini juu ya ufufuo. Unaweza ukasema, Mwalimu Petro, unasemaje wewe? Mimi ni Mkristo, nimebatizwa, nimezaliwa humu, nimepata masakramenti, naamini Yesu alikufa na kufufuka, na ninasherehekea Pasaka kila mwaka. Kwa nini unaniambia namna hii? Na kueleza hivi, kuamini juu ya ufufuo sio kusherehekea Pasaka kila mwaka, ila kuamini juu ya ufufuo ni kitu kingine tofauti na kusherehekea Pasaka. Kuamini juu ya ufufuo ni kitu kingine tofauti na kusherehekea Pasaka. Unaweza ukaamini juu ya ufufuo au usiamini juu ya ufufuo na ukawa usherehekei Pasaka. Wako watu hapa ni Wakristo na wanasherehekea Pasaka kila mwaka, ila bado wana mauti kwenye maisha yao. Ramandaraboshakaraba. Kama unanisikiliza, unanitazama, nchi yoyote ulipo, Mkoa wote ulipo, na kuna kitu kimekufa kwenye maisha yako, na umesikia neno hili na unasema nataka kufufuka na Yesu, nataka nguvu ya ufufuo ifanye kazi kwenye maisha yangu. Mahala popote ulipo, kama panakuruhusu kusimama, simama juu, simama juu. Kama mahala unaponisikiliza ni mahala ambako panakutaka utulie, tulia katika sura ya imani. Tunataka kwenda kuomba mimi na wewe hapa, ili neema iliyowekwa kwenye ufufuo iingie maishani mwako leo, iamshe kila kilichokufa kwako leo. Na ninakutangazia kwenye hii madhabahu, unaenda kuamka tena, maana Yesu yuko hai toka miaka 2000 iliyopita kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. Maana kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Orapo kuria mandarabo ribo shandaraba sakarabo shekerebo ripopo koria makarapo shakarapa ripapa kosaka mandarabo shaka. Bwana Yesu, tazama huyu mtoto wako, tazama huyu mtoto wako uliyempa ili somo, uliyempa haya mafundisho, lakini bado kuna mahala amekwama kwenye maisha yake. Kuna mahala ameshikwa na nguvu za giza kwenye maisha yake. Kuna mahala ameshikwa na hali ya mauti kwenye familia yake. Kuna mahala ameshikwa kwenye ndoa yake. Kuna mahala ameshikwa kwenye kazi yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasogea mbele zako kwenye hii madhabahu kwa msaada wa damu ya Yesu. Ninatubu mbele zako, ninatubu mbele zako kwa ajili yangu na kwa ajili ya huyu mtoto wako, kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Naomba itutakase sote mahali hapa, ili Mungu Baba, kila tulipokwama kwa ajili ya kushikwa na mauti, Mungu naomba utusamee, Mungu naomba utusamee, Mungu naomba utusamee kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo, kwa msaada wa damu ya Yesu. Kama unaomba pamoja nami, sema haya maneno nyuma yangu. Sema, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasogea mbele zako siku ya leo, mimi fulani. Sema, ee Mungu, naomba unisamehe. Sema, ee Mungu, naomba unisamehe. Ninatubu mbele zako, maana nimekukosea siku zote za maisha yangu. Nimeishi kinyume na agano la ufufuo wako. Sema, Mungu, naomba unisamehe, maana nimeishi kwenye mateso ya mauti. Nimeshikwa na kamba za mauti, zimenifunga, zimeninasa, nimetumikia kwa miaka mingi. Sema, e Mungu, katika jina la Yesu. Sema, e Mungu, katika jina la Yesu, naomba unisamehe leo. Nimejijua mimi ni mkosefu, ninaachia mizigo ya dhambi msalabani kwako Yesu. Sema, Mungu, naachia mizigo ya dhambi msalabani kwako Yesu. Ninaungama dhambi zangu mbele zako. Naomba Yesu unisamehe. Naomba Yesu unisamehe. Na kukiri leo Yesu Kristo kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulikufa ili mateso yote yanayonisumbua yafe, na ulifufuka ili niwe na uzima maishani mwangu. Sema, Yesu, naamini juu ya uzima wako, naamini juu ya uzima wako. Ndiyo maana leo namkataa shetani na mambo yake yote nayakataa. Sema, nakukubali we Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo, katika Roho Mtakatifu, we ndiyo Mwokozi wangu. Naomba unipe uzima mpya maishani mwangu. Naomba ufufue kila kilichokufa maishani mwangu. Naomba Yesu ufufue leo. Naomba Yesu ufufue leo. Naomba Yesu ufufue leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, Yesu, nachukua damu yako iliyomwagika msalabani, nachukua jina lako lililoshinda mauti. Sema tena, sema, Yesu, nachukua damu yako iliyomwagika msalabani, nachukua jina lako lililoishinda mauti na ilielekeza kwenye hii mauti iliyoshika maisha yangu, naelekeza kwenye mauti ya uchumi iliyoshika maisha yangu, naelekeza kwenye mauti ya vifo vya familia iliyoshika maisha yangu. Endelea kutamka, unaelekeza wapi? Unaelekeza wapi? Elekeza damu ya Yesu na jina la Yesu kwenye kila mauti iliyoshika maisha yako. Tamka Kwa maneno yako usinyamaze, tamka kwa maneno yako, usikae kimya. We ndio unayejua ni eneo gani la maisha yako lina mauti. We ndio unayejua. Kuna watu ninashuhudiwa ndani yangu hapa, mko mnaomba pamoja nami, familia zenu zimefungwa na kamba za mauti. Hakuna kipindi kitapita hamjazika mtu kwenye familia yenu. Hebu chukua jina la Yesu na damu ya Yesu, elekeza kwenye mti wa familia yenu. Sema tunaelekeza kwenye ukoo wetu, naelekeza kwenye asili ya ukoo wetu. Elekeza jina la Yesu na damu ya Yesu, elekeza ikapambane na hiyo mauti, maana katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu kuna ushindi dhidi ya mauti, kuna uzima umewekwa ndani yake. Orapokosheke maka. Ndiyo maana Mungu, ninaomba mahali hapa katikati ya watoto wako ufukuze hizo mauti, ufukuze hizo mauti zilizowashika maisha yao, zilizowashika maisha yao. Hiyo mauti inayomzuia huyu mtoto wako kuolewa, inayomzuia kuingia kwenye ndoa, ninaamuru hiyo mauti toka, achia maisha ya mtoto wa Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hiyo mauti iliyoshika huyo kijana anashindwa kusonga mbele kwenye mafanikio ya maisha, ewe mauti toka, achia maisha ya huyo kijana katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, mtu wa Mungu. Wewe ndio unajua ni mahala gani mauti imekushika. Elekeza jina la Yesu hapo, elekeza damu ya Yesu hapo. Uko uzima mahali hapo umemiminwa kwa ajili ya kukukomboa. Ripo sheke repo, hiyo mauti toka, ikuachie leo. Mauti ya uzazi, mauti ya uzazi katika jina la Yesu. Naamuru mauti, achia hicho kizazi. Kila mimba inayoingia inaharibika. Hiyo mauti, achia tumbo la uzazi, achia hilo tumbo la uzazi, achia hilo tumbo la uzazi kwa jina la Yesu. Mauti toka, kila msingi na mizizi ya hiyo mauti napeleka damu ya Yesu, nang'oa hiyo madhabahu iliyoshika tatizo lako. Jina la Yesu, vunja hiyo madhabahu leo katika jina la Yesu. Kila sadaka zilizowekwa kwenye maisha yako ili ushikwe na mauti, jina la Yesu, shughulikia hizo sadaka. Damu ya Yesu ndiyo sadaka ya Pasaka kwa ajili ya kukukomboa katika jina la Yesu Kristo. Ripo shekerepo mandaraboshikarabobosaka. Nyamaza kimya, fumba macho yako, nyamaza kimya. Ripoposakarapo. Nguvu za Mungu zinapita, zinapita, zinapita nguvu za Mungu ndani ya hilo tumbo. Nguvu za Mungu ziingie ndani yako. Kila ulicholishwa ambacho ni chanzo cha mauti, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hilo tumbo. Kila ulichokula, kila ulichokula, toka, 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 toka ndani yako. Ripasakarapo ripapa, hicho kinachotembea kwenye shingo yako, mgongo wako, kinachotembea, naamuru kwa jina la Yesu, toka pepo, achia huyo mtoto wa Mungu. Rimasakaraboboseke, hiyo miguu inayouma, miguu inayouma, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naamuru miguu yako ipokee uponyaji sasa katika jina la Yesu. Mauti kwenye miguu, toka, achia. Rapokoroboshaka, hiyo sura uliovikwa ya kizee iondoke kwenye uso wako, toeka. Rapo kandaraboshakarapo. Ulemavu uliopandikiziwa, ninauamuru huo ulemavu kuachia leo kwa nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Rimandaraba ripa koria makarabo shandarabasaka. Sikiliza mtu wa Mungu aliye hai, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Kataa mauti kukukwamisha kwenye maisha yako, kwa sababu Yesu alishafufuka toka miaka 2000 iliyopita. Unasherekea sikukuu ya Pasaka sawa, lakini hakikisha imani yako inaamini hili leo kwamba Yesu alishafufuka. Kwa hiyo wewe upo hai siku zote. Haina maana ya kwamba inapofika Pasaka ndio wewe umefufuka, hapana, ila upo hai siku zote. Ila Pasaka ni sherehe tu, ila amini upo hai siku zote. Kesho tutajifunza zaidi juu ya Pasaka, ila amini upo hai siku zote. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya hili kanisa lako. Asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza ya semina. Tunaamini Mungu, nguvu zako zimetuhudumia. Tunajiacha chini ya mikono yako iliyo salama na mitakatifu. Damu ya Yesu itufunike sote. Mungu, tupe kibali tena siku ya kesho kukutana mahali hapa, uendelee kutufundisha zaidi neno lako. Tunavunja roho za visasi na malipizi kwa mamlaka ya jina la Yesu, vikae mbali na sisi.
Damu ya Yesu itufunike tuwe na uzima sasa na hata milele. Kanisa lote sema amen. Mtu wa Mungu aliye hai, karibu sana. Siku ya kesho tunaendelea na hii semina, na pia tupo kwenye kipindi cha sadaka ya katikati ya mwezi. Mungu akikugusa, toa sadaka yako kupitia namba tunazowawekea. Toa sadaka yako ili kuendelea kumtolea Mungu na kuendelea kusapoti madhabahu hii. Tupo pia kwenye maono na mipango mikakati ya kujenga studio kwa ajili ya kurusha vipindi vyetu kwa ufanisi zaidi. Mungu akikugusa kuchangia kitu chochote kile juu ya ujenzi wa studio, wasiliana nasi kwa namba zetu tunazowawekea ili tuweze kuwasiliana namna unavyoweza kuchangia. Pia unaweza ukachangia ujenzi huu kwa njia ya kutuma sadaka yako na Mungu ataendelea kukutunza. Mungu akubariki, tukutane tena siku ya kesho. Haleluya.